Kulingana na wanasaikolojia wanasema kwamba kuna aina nne za akili. Kwanza kuna hii ya kwanza ambayo tunaifahamu, tunaita IQ, yani intelligence quotient, hiyo ni maarufu. Alafu kuna ya pili ya emotional quotient, yani EQ. Lakini ya tatu ni social quotient, ama kwa kifupi ni SQ. Lakini ya nne ni adversity quotient, yani AQ. Sasa hii ya kwanza ya intelligence quotient tunafahamu kwamba huo ni uwezo, ni kile kipimo kinachoonyesha uwezo wa mtu kuelewa mambo, kuweza kukumbuka mambo, kuweza kukariri mambo. Tunatumia intelligence hii ya IQ kwa mfano kucalculate mahesabu, kufanya mambo makubwa ambayo yanahitaji uwezo mkubwa wa kufikiri. Lakini aina ya pili emotional quotient. Lakini mwenye uwezo mkubwa wa hii emotional quotient ni yule ambaye ana uwezo wa kushuka, wa kuwa mnyenyekevu, wa kuwa mkweli, wa kuwa muwazi, wa kuwa responsible, mwajibikaji. Hiyo ndio emotional quotient. Kama kiwango chako cha emotional quotient kiko chini, ina maana ni ngumu kwako wewe kujinyenyekeza. Lazima utakuwa na kiburi, lazima utakuwa unataka kuwa wa kwanza, unataka wengine wawe chini, wewe ndio uonekane, wewe ndio uheshimike tu peke yako. Na ukiona mwingine anafanikiwa itakusumbua sana. Hata kama na umefanikiwa, mwenzako anafanikiwa, lakini utajisikia vibaya. Unatamani wewe tu uonekane upo juu, umefanikiwa. Utataka wewe uonekane ndio mwenye gari nzuri kuliko magari yote, una nyumba nzuri kuliko watu wote, una kila kitu kizuri, wewe kwako ndio kiwe the best, afu wengine wawe chini. Uwezo wako wa emotional quotient maana yake utakuwa upo chini. Emotional quotient ikiwa juu, utakuwa mnyenyekevu, utakuwa na upendo, utakuwa mwajibikaji, utaruhusu wengine wafanikiwe, utaruhusu wakati mwingine usiwe namba moja hata kama ulikuwa unastahili kuwa namba moja. Sensi ya tatu ni social. Huu ni uwezo ama niseme ni kipimo ambacho kinapima uwezo wa mtu wa kuweza kujenga urafiki na watu wengi na kuweza kudumu kwa muda mrefu kwenye huo urafiki. Kama kiwango chako cha social quotient kiko chini, ina maana huwezi kutengeneza mahusiano na watu, au utakuwa na mahusiano na watu wachache sana, na hayo mahusiano yanaweza yakawa yana matatizo. Lakini kama kiwango chako cha quotient ya social quotient kipo juu, utakuwa na uwezo wa kuingiliana na watu sana, utakuwa na uwezo wa kuingiliana na watu kwa haraka, kutengeneza amani nao, kutengeneza network nao, na utaweza kudumu kwenye hayo mahusiano kwa muda mrefu, na yatakuwa ni mahusiano ambayo yanaleta faida kwenye maisha yako. Lakini pia utakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kutengeneza amani. Kwa mfano, watu wamefarakana, uwezo wa kufanya reconciliation, uwezo wa kupatanisha. Hiki ndicho tunachokiita kipimo cha social quotient. Haya, sasa tuende kwenye ile namba 4. Ile namba 4 nilikwambia ni adversity quotient, yani AQ. Huu ni ule uwezo ama kipimo kinachoangalia uwezo wako wewe wa kuweza kumudu matatizo pale ambapo unapitia kwenye matatizo makubwa, lakini hukukata tamaa, haijalishi ulikatishwa tamaa kiasi gani, lakini ukamaliza safari ya hizo changamoto na ukaweza kutoka ukiwa mshindi. Sasa kama uwezo wako wa adversity quotient ni mdogo, ina maana unapopitia kwenye matatizo, upo kwenye kipindi cha matatizo, utawaza kukata tamaa, utawaza kujiua, utawaza kukimbia familia, utawaza mambo kama hayo. Tuwajenge watoto wetu kwenye kutengeneza njia ya mafanikio. Sio sisi tufikirie kuwatengenezea hiyo njia, bali wao tuwaandae wawe ni watengeneza njia za mafanikio. Kwa sababu kama mtoto atatengenezewa njia ya mafanikio alafu akawa na AQ, yani adversity quotient ndogo, kesho kesho kutwa tu hayo uliyomtengenezea yakipitia tu misukosuko kidogo, ndo hawa ambao tunasikia wanajua, ingawa walikuwa na IQ kubwa, walikuwa na ufaulu mzuri, walikuwa na watu wazito kwenye jamii, lakini wanafanya maamuzi ya ajabu kabisa. Watu ambao wana IQ ndogo ya kawaida, IQ yale ya darasani anafeli, lakini ana uwezo mkubwa kwenye emotional quotient, lakini pia ana social quotient kubwa, ana EQ kubwa na SQ kubwa. Hawa wanafanikiwa sana katika maisha na wanaweza wakawa waajiri wa hawa wenye IQ kubwa. Unajua katika mashule tunawaza tu IQ, lakini hatutengenezi haya maeneo mengine. Nikwambie tu kwamba emotional quotient ndio inayotengeneza tabia yako, lakini social quotient ni karizma yako, ni kipaji chako.
Sasa shule zetu pamoja na wazazi tungekumbuka haya maeneo ni muhimu sana kuwajenga watoto eneo la social quotient, lakini pia eneo la emotional quotient.